Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika Afanick TV na katika upande huu wangu basi niko na kiongozi, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Otina Plaza, aspirant Mihango Ward 2027. Mimi ni mkaaji wa hapa na mimi najua kila kitu ambayo inafanyika hapa mtaa. Thank you.
Bila shaka basi unajua kwamba mwaka wa 2027 kuna kinyang'anyiro kikubwa tena zaidi. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba umeonekana hata kwa mitaa ukisaidia vijana wenye ambao wanacheza mipira pale, umekuwa ukipeana unga. Je, ni mtu anakufandi na pesa ama ni pesa zako unatumia mwenyewe?
Unajua once wewe ni kiongozi, once you are a leader, you have to give back to the society.
Yes.
Whatever I'm doing right now ni ku give back.
Yes.
Ni those little things I'm doing just yeah, I mean nimesha sema ni ku give back.
Yes.
That's all.
Yes.
What else you want to know?
Na katika kinyang'anyiro hiki cha katika upande wa Mihango kuna shida ambazo ziko kwa shule, kwa barabara. Kama wewe utakapochukua kiti hichi utasaidiaje wana Mihango na watu wenye ambao watakuchagua?
First of all ni inclusivity.
Yes.
Each and every member wa hii Mihango ward lazima kuwa included kwa anything that needs to happen kwa hii mtaa.
Yes. Yes.
So tuta involve youthman, wamama, wababa, wazee wa vijiji, kila mtu tuta involve, ndio tukae chini tusemezane, tuseme kuna area fulani ambayo inahitaji 1 2 3, kuna hii area inahitaji maji, kuna pale inahitaji barabara itengezwe, hivyo tu.
Na katika upande huu wa Mihango tumeona kwamba kuna talanta mingi zaidi katika eneo hili, na kama wewe mwenye ambaye unakuza talanta, je, unapea matumaini gani wale vijana, wale wamama wenye ambao kuna talanta mbalimbali?
Asante sana kiongozi. Mambo ni mawili tu.
Yes.
Hii talent sasa tunafanya hivi sasa ni kupinpoint, kuangalia huyu kijana ako skilled in which area.
Yes.
Huyu mama naye pia ako good in what area. So tuta identify when the right time comes, tuta identify so and so ni mtu hodari wa football.
Yes.
So and so ni mtu hodari wa swimo.
Kimbia maybe.
Yes, then as time goes we look for sponsorship.
Yes.
Alafu tuwa involve kwa hizo sphere zingine, activities zingine.
Activities, yes. Yeah.
Yes.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, huyu anajulikana kama vile Otina Plaza. Ukumbuke kwamba basi katika eneo la Mihango ameonekana akisaidia watu wengi tena zaidi. Hivi sasa basi kuna watoto wenye ambao wameweza kwenda shule kwa sababu yake, kuna wengine wako katika vilabu mbalimbali kwa sababu yake, na vile vile basi kuna wale wenye ambao wamepata laptops kutoka idara yake yenye ambayo amekuwa akisaidia watoto mbalimbali. Jinsi ambavyo basi amesema mwaka 2027, ukumbuke kwamba ni Otina Plaza katika eneo la Mihango. Ako na mazuri yenye ambayo amewawekea wana Mihango. Wanachokaa jitokeze kwa wengi tena zaidi ili mkaweze kushikana. Katika upande wa masomo kumekuwa na changamoto zaidi ambapo viongozi wengine wanachukua pesa za wanafunzi wanazitumia vibaya, lakini Otina Plaza amesema kwamba hakuna mtu yeyote yule mwenye na ambaye atalia kwa sababu ya karo ya shule ama kwa sababu ya basari. Ningependa mheshimiwa ukaweze kumalizia, ukaweze kuambia wana Mihango kwamba mwaka 2027 ni wewe na wao.
Mimi yangu ni machache tu. Mimi nimekuwa kwa hii ulingo wa siasa for the longest time now.
Yes.
This time round I'll make sure I have a manifesto. Hii manifesto is built on how to transform lives za watu wa Mihango na maisha ya watu wa Mihango kwa jumla. What I want to do if elected, of which mimi najua naenda kushinda, because I've been here and I've done that. I know the problems zile ziko hapa. We'll create kwanza sasa tuko na foundation. Hii foundation yetu ni ya kuidentify talents ya watu from different areas. Tukisha identify the talents, tutaweka pamoja, tuwaongeleshe, I think I talked about this, eh? Yeah. Talk about this. So, hivyo tu, ni hayo tu, sina mengi kwa sasa, lakini mimi nitaomba wana Mihango kwa jumla, tafadhalini, naomba mnikumbuke raundi hii. Naomba sana mnikumbuke because I have a lot more in store. Na mimi mkinichagua, the first 100 years, acha niseme vile baba alikuwa anasema, mtaona mabadiliko ya Mihango. I'll do whatever it takes, even if going out of my way, nitatumia my own resources na ni make sure kila mtoto wa hii Mihango ameenda shule, kila mama, hawa the small mama mboga wamefanya biashara yao bila pressure, wamefanya biashara yao kwa amani, na ni hayo tu kwa sasa.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka kwa kiongozi Otina Plaza. Mengi zaidi basi atatupa ndani ya Afanick TV. Mungu azidi kuwa nanyi.